Tulitoa ahadi kwamba tutazungumzia namna gani yatakiwa tuitafute Lailatul Qadri, lakini tukasema kabla ya kuitafuta Lailatul Qadri ni lazima tujiulize masala haya. Je, wewe wastahiki kuitafuta Lailatul Qadri? Mfano, mimi nimeshika dhahabu namna hii, pete ya dhahabu, lakini tuseme kubwa zaidi, kinoo cha dhahabu baharini hapa. Sitojua hapa baharini mtu aweza kuzama akaenda akachukua kitu akatoka nacho, ni mbali, lakini yawezekana. Nikashika na mimi du aipatao yake. Kabla wewe kukliki mimi nitaipata usiipati, mwanzo utajiuliza swala, mimi najua kuoga? Isiwe badala kwenda watu kuzengea dhahabu, kuzengea wewe sasa. Bila shaka yule ambaye kwamba yeye ajijua hawezi kuoga, hawezi kufanya nini? Sijui mmenifahamu hapa. Nikasema mmekiona kile kitu juu ya, umeona? Mmerusha kitu juu ya mnazi, pia na chembe pia juu ya mnazi, apandao nchake. Kabla kufikiria kitakuwa changu, utajiuliza, je, mimi najua kupanda huu mnazi? Hapo kazi. Nga mimi najua. Mwendani wangu Said Majidi na hakika 100% hajui. Hajui kuoga, sijui ajua au hajui, lakini kupanda minazi, sisi Waamu mambo matatu situulize: kupuria punda, kupanda minazi, kuogelea baharini. Haya mambo ni lazima kwetu, ni lazima kijana cha Kiamu ayue haya mambo matatu: kutausha, yani kupanda punda, kuogelea baharini lazima, na kupanda minazi. Tena ulikuwa ukilazimishwa, manake mkitoka magurupu, yeo siku yako ya kuangulia watu, kesho siku unene ami unajipu utapanda hivyo hivyo hadi likapasuke yu. Utatiwa karara, utapanda kinguvu. Yani ulikuwa hupandi ati kwamba ni starehe, wapanda ni nini? By force, na ufanywe kwamba wewe uwe nini? Mwanajeshi. Batilia mbali ya kujepa ya nini, hayo hayawahusu. Twaiona sisi watu wa Amu, lakini ilikuwa lazima upande minazi. Sasa we huwezi kwenda yule yule mnazi, mwanzo utajiuliza swala, je, mimi najua kupanda mnazi mpaka mimi nipande? Ikiwa hujui mwenyewe utakata tamaa, sema ile sikujaliwa, sikujaliwa mimi. Kadhalika kabla hujakitosea kile kitu utauliza, je, mimi najua kuogelea? Sio kujua kuzamia. Manake kuzama kila mmoja ajua, lakini kuna tofauti ya kuzama na kuzamia. Usiseme mimi najua kuzama, kweli wewe wajua kuzama? Nendo utaona. Hakuna sojua kuzama, lakini kuzamia yataka uhodari. Sasa suala tujiulizeni, je, sisi twastahiki kuitafuta Lailatul Qadr? Sijui mmenifahamu hapa. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu, kuna tabia ni hatari sana katika kukataza kuipata Lailatul Qadr. Kama nilivyokuambia, ikiwa wewe hujui kuogelea, ina maana na kuzamia haiwezekani kuwa waweza kuzamia. Kwa hiyo wewe kuitafuta ile dhahabu, kata tamaa. Sasa na wewe ukiwa na tabia hii, kata tamaa kutafuta Lailatul Qadr, huna haja. Pengine itakuwa sababu hakuna. Sasa ngojea, Mtume sallallahu alaihi wasallam asema thalathatun la tuqbalu salatu la turfa'u salatuhum fawqa ru'usihim shibra, watu watatu swala yao hainuliwi. Ina maana akiswali kazi ya watu watatu swala zao hazinyanyuliwi. Ina maana akiswali swala yake ni swala ya nini? Ya bure. Na usiposwali una dhambi kuwa wewe hukuswali, na ukiswali swala umeswali, lakini ile swala haikukubaliwa. Wajua kuna tofauti, si kila anayeswali upata thawabu. Saa ingine kuna watu wameswali asipatele dhambi kwa yeye hakuswali. Ni kama afanyao biashara, kuna mtu amefungua biashara ngawa amepata zile senti za kumlipa ule manispaa, Lakini ukiulizwa mpata nini? Sikupata chochote. Ndio malengo ya kazi. Lengo ya kazi ufanye nini? Upate nini? Faida. Lakini ukiwa utapata ile rasilimali, hakuna fanya biashara rasilimali. Kila mmoja fanya biashara kwa ajili apate. Sema si haba ngapi mmepata mafuta. Kwani wewe hili gari umelitia upate mafuta au ulitia upate faida? Sasa kuna watu wakiswali yani ile swala halazimiwi kulipa wala haandikiwi kwa hakuswali, lakini natija ya swala, faida ya swala hakupata. Sasa Mtume swalla sallam asema moja katika hawa watu ni walogombana. Ukiwa wewe umeteta na ndugu yako, umeteta na sijui na sahiba yako, sijui umeteta na fulani na faltani na alani, ujue wewe au una chuki na mwenzako, ujue kazi ya swala bure yo, kazi ya bure. Sasa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, hadithi iliyopokewa Ubada bin Samit akituelezea kisa cha alichokipokea kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume aelezea hivi, hadithi hii iko kwenye Sahihi al-Bukhari. Hadithi hii iko kwenye kitabu gani? Sahihi al-Bukhari. Asikiliza hii hadithi. Mtume asemaje? Inni, hakika yangu mimi, kharajtu li ukhbirakum bi lailatul qadr, nilitoka ili nije nikuambie jamanini, leo Lailatul Qadri ipo. Tuko hapa. Mtume swalla sallam ametoka nyumbani kwake, mlengo na madhumuni kuja kutuambia sisi kwamba leo Lailatul Qadri ipo. Wa innahu, lakini hakika amri na shani, talaha fulanun wa fulanun, liona fulani na fulani wakitukanana, wakigombana, farufiat. Ilikuwa leo watu waione, lakini kwa kuwa kuna watu walikosana, liona kina fulani wakikosana, ikainuliwa ile Lailatul Qadr. Sasa ilikuwa watu waione, lakini wale walikosana, sisi ambao hatukukosana hatuwezi kuiona. Hawa walokosana. Jamani, kuwa ni makini hapa katika hii ibara. Sisi tuko msikitini hapa, ilikuwa leo tuione Lailatul Qadr, lakini kuna watu wako mahala fulani wamekosana wao, ikaondosha Lailatul Qadr na sisi tukakosa kuiona. Sasa sisi hatuna balaa yote, sisi tukadizie msikitini, sisi tukadizie na tahajudi, tukadizie na Lailatul Qadr, tukadizie na qiyamul layli, tukadizie na maqurani, tukadizie na mahadithi, tukadizie na zote. Lakini kwa kuwa kuna majirani kule wamefanya nini? Wamekorofishana, tukakoseshwa sisi, wao waweza kupata le? Sijui mmenifahamu hapa. Ikiwa wasokosana huikosa Lailatul Qadri kwa sababu ya walokosana. Je, walokosana wao? Ehehehe. Yakhi, faida gani wewe kukosana kosana huko? Wawakosesha watu. Yataka umwambie ya Rab, na kuomba usinijalie mimi niwe ni sababu ya watu kukikosa Lailatul Qadr. Wewe waitaua wewe mwenyewe uipati wewe. Kwa kipi cha kukosana mpaka uko tayari ukose Lailatul Qadri? Jamanini, Lailatul Qadri ni kitu very important katika maisha yetu. Si masala kwamba ni miaka mingapi wanaosema wanazuoni 80. Yakhi, kwanza taka hii hadithi pia itakaiangaliwa kwa mapana. Mwenyezi Mungu katika kutafsiri hii aya Lailatul Qadri khairum min alfi, hisabu za wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam zilikuwa haziji ila kwa alfu alfu, lakini haimaanishi alfu kwa maana alfu namba, yani alfu kwa wao ndio namba kubwa. We huwezi kuona hadithi Mtume swalla sallam amesema milioni, lakini utasikia mwenye kuingia sokoni akasema la ilaha illallah kwa sauti, la ilaha illallah wahdahu la sharika la lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumiitu wa huwa ala kulli shay'in qadir, falahu alfu alf alf hasana, yani ana thawabu laki moja. Kwa nini asinene laki moja? Kwao ukishakutaja alfu manake ni hesabu kubwa. Hizi hesabu za kina milioni, trilioni, bilioni, jirilioni, hililioni, nyililioni zimekuja sasa. Lakini zamani Mwarabu akitaja hesabu yote alfu. Alfu hamaanishi alfu namba kama alfu, hamaanisha yani ni hesabu kubwa.
Sijui mmenifahamu hapa. Sasa usiangalie ni miaka mingapi yani wewe utakuwa umepata, lakini angalia umekipata kitu kilowekwa na nani. Yani wewe kupata Lailatul Qadri, usiangalie maana mimi nikipata Lailatul Qadri khairu min alfi shahr. La, nimeipata kitu Mungu amekiweka, ataka mimi nikipate nikakipata. Wajua katika ushindi usiangalie zawadi ya ushindi, angalia ile kuwa wewe tu ni mshindi, yatosha kuwa kule wewe ni mshindi ni zawadi. Sijui mmenifahamu hapa? Ile wewe kuitwa the champion yatosha kuwa ile kuwa ni champion ndio zawadi. Sengine ile zawadi utakao kupewa hata wewe haikufai kamwe. Lakini kile cheo cha kuwa wewe ndiye the champion yatosha kuwa kile cheo ndio wewe umepata ni zawadi. Sasa wewe kuwa kule umeipata Lailatul Qadri, Mungu ameiweka na wewe ukaweza ukaafikiwa, tosha kuwa ni zawadi. Yaki hakuna cha Mungu kidogo. Hakuna cha Mungu kidogo. Yaani Mungu tena akilete special. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam awaambia maswahaba, wallahi mimi nilikuwa naja kuwaambia kwamba leo iko tele. Si Waswahili kwambia mwezi leo utele. Kwambia leo hakuna cha mwezi. Hatuizi maraini kukiwa na mivua namna hiyo ngoma zitakwenda hii. Lakini kuna watu hawainui hata kitu. Wao huinua mashikio kwa kusikiliza. Kuna watu huinua mato, kuna na watu huinua mashikio. Maana mvua ndo kijaanza hiyo. Tutakwenda nayo 30 maraini pia. Ingawa mwezi kimahesabu 29 uko, lakini tutakwenda nao 30 ikiwa ngoma namna hii. Hela utamwambia iye mtu mwezi umeona wingu hili. Sasa kuambia wewe sasa umezidi urongo. Ala kulli hal. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam ametoka, hadithi iko kwenye Sahihi al-Bukhari, ametoka kuja kuambia maswahaba kwamba leo Lailatul Qadri ipo. Lakini kwa bahati mbaya nikakuta talaha fulanun wa fulan farufiat, ikaondolewa kabisa kwa ajili ya watu wawili kuteta. Hebu leo tuseme ni ukweli, iko nyumba hakuna waloteta? Iko nyumba hakuna waloteta? Kama iko nyumba hiyo ije ituombe na sisi Lailatul Qadri tuipate, ituombe na sisi mivua ishuke, mivua ya kisawasawa. Sasa nyingine mvua nao ushuka huyu ni mvua kutoka, huwezi na kuketi ndani ya kuketiki. Sasa jai jai hapa. Jari moya. Na mwini unu zekia na yana ziboti, yana tukitoka tu hapa kutembeleki. Na nyinyi wenye magari taratibuni, kukiwa na mvua sio mpito tawanya tawanya mtu mae, mtu akirudi nyumbani hayui, tusikitikieni. Okay, kwa magari likapita, mwenye matatu pita kwenye shimo hataki kujua, ataka abiria tu, tosa tosa. Taratibuni jamanini. Ehe, tuendelee, hii ni hadithi. Qala wa asa an yakuna khairan lakum, henda kawa ni bora leo inuliwe, mupate tena kesho, mujitahidi muye tena kuitafuta, mpate tena kesho. Kisha Mtume swalla sallam akamwambia iltamisuha fi sab'i wa tis'i wal khams. Mbona mtaja 7, 9, 5? Nilikuwa nataka 5, 7, 9. Manake makusudiwa siku hizi. Sasa wanazuoni wakatukua kwamba Mtume aliposema itafuteni kwenye siku ya 9 ya 5, kwamba hii ilikuwa ni 23. Kwa sababu huwezi kusema siku ya mbele mpaka uweko wewe uko kwenye ya nyuma. Na dalili kwa ni 23 kwa sababu yaweza kuwa ni 24. Angekuwa ni 24 angetaja 5, 6, 7, 8. Ametaja zile siku za autar. Ametaja 5 akaruka 6, manake 4 pia isiingie. Umefahamu? 5 kisha 7 kisha mwezi 29. Mwezi 29 sio leo kuangalia mwezi. Mwezi 20, ile kupambaukiwa kesho ni 29, ndio mwezi 29. Sasa sisi hapa tulofunga kufuata hapa Kenya, leo ni ngapi? Leo ni ngapi? Walofunga kufuata nchi za nje Ewe. Sasa wale hapa Kenya 22, kule pia 22, itawezekana 23. Sasa huu usiku wao ni wa 24. Sisi huu usiku ndo usiku aloutaja nani? Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sisi tulofunga hapa, wale wa jana inshallah Mungu ajalie wameupata. Akhi, apatao hakudhuru wewe, hataupata. Hata kuna watu wengine akhi utakukosesha watu kheri tu. Sangine kwenye dini pia ukiwa na multiparty ni uzuri. Umekosa Idi leo utakula Idi kesho. Nzuri si uzuri? Mimi hunena siku zote. Matanga yasiwe mingi, lakini furaha yo Idi ya kina fulani, kesho Idi ya kina fulani. Hata vijana wavae nguo zaidi mpaka wachoke. Kiani akhi? Zita hizo. Matanga msituongezee. Matanga utosha siku ngapi? Basi tosha. Na kesho hii hatutoweza. Tulie siku moja kuisha kamoya kaku. Lakini furaha endelee hata siku 7. Idi yao ya watu wa fulani, kesho yo Andashela, kesho Amu, kesho kutwa Matondroni, kesho Mokoe, na twende. Yalla ya homo. Unazita. Haya mambo si ya kuteta wala si mambo ya kutukanana. Yaani utakuta watu hutukana. Hupati faida ndugu yangu ukimtukana mtu. Usitukane mtu. Wala usipandishwe hasira mpaka kwenye comment. Angalia mimi mtu akitamali kwenye comment, mtu akiniombea inshallah Mungu akupe umri mzuri, hata amina sineni neno kwa moyoni. Lakini mtu akija kunitukana, mimi humwambia asante kwa nasaha yako, basi. Ushamfunga mle mtu. Asante kwa nasaha, nasaha matukano. Manake kama nimuelewa atafanya nini? Manake usinitukane, ni nasihi. Lakini mwambie sasa nitukania nini kutakuwa kwani wewe hufai kutukanwa? Mungu ametukana. Unaona sasa? Sasa wewe kubali kwamba wewe hufai kutukanwa. Mwambie asante kwa nasaha yako, khalas. Ndugu zangu, utesi ni kitu kibaya sana. Kibaya ambacho kwamba hakina, yani huwezi kukiswawirisha na kitu kingine. Lakini sisi kwetu sisi imekuwa luqmatun saigha. Ni tonge jepesi, ni tonge laini sana, kila mmoja aweza kulitafuna. Lakini lau tungejua mambo yanayopatikana mabaya katika utesi. We angalia Mtume sallallahu alaihi wasallam sura alivyoukamia urongo, lakini ameruhusu katika kupatanisha tuseme nini? Urongo. Akasema anayekwenda kupatanisha watu akatumia urongo hafai kuitwa mrongo. Wewe uliniambia yule Said Majid anakuambia yeye yualia na ajuta, kumbe hata kuzungumza naye. Sawa, mimi muhimu wamupatane. Yaani katika kupatanisha tumia njia yoyote waruhusiwa. Zengea ule urongo, yani zengea ile mijirongo ikufundishe urongo kweli kweli katika kupatanisha. Yula kuwa urongo ni kitu kibaya sana. Lakini ilipoangaliwa ikaonekana kuteta ni kitu kibaya zaidi, kaambia rosa. Kwa hiyo waloteta kadhalika yakosesha kuipata Lailatul Qadri, alokosa radhi za wazazi. Akhi, wewe tafuta Lailatul Qadri, tafuta radhi mwanzo. Hamu gani ya Lailatul Qadri? Pata radhi za wazazi. Lailatul Qadri hakuambiwa wewe ukipata Lailatul Qadri ule moyo kwa moyo peponi. Mwenye kuipata Lailatul Qadri khairu min alf shahr, lakini mwenye kupata radhi za wazee, ridhallah fi ridhallah fi, yani haiwezekani mtu amridhishe mzazi wake kwa namna anavyotaka Mwenyezi Mungu akose radhi za Mungu. Yahi, walopata radhi za Mungu 100% walianza kupata radhi za wazee wao. Walopata radhi za Mungu 100% walianza kupata radhi za nani? Yani hakuna mlango mpana wa kupata radhi za Mungu kama kupitia kwenye mlango wa radhi za nani? Za wazee. Na hakuna mlango mbaya wa kukosa radhi za Mungu kama unapokosa radhi za nani? Jitahidi kila namna uwaridhishe wazee wako. Kabla wewe hujajiridhisha kwa kwenda misikitini usiku, hakikisha umewaridhisha wazazi wako. Na watu hata salamu kumsalimia mzazi wake, kumkumbuka, hata kumwombea dua alofariki pia hamuombei. Ya akhi, ridhisha wazazi wako, ridhisha wazazi wako, haswa masiku kama haya. Kadhalika Usidharau chenye kukosesha kutoiona Lailatul Qadri, kudharau faradhi au kutoitukuza faradhi. Yaani kuna watu wana hamu ya tahajjudi na qiyamul layli, lakini swala alfajiri hana hamu nayo. Fadhali wewe uswali isha, swali na alfajiri, lala kisha katikati yake. Haina maana wewe kutafuta Lailatul Qadri kisha alfajiri ule umekula kona. Wewe una cha Lailatul Qadri, wewe unacho kitakacho. Mwanzo. Jambo jingine, usidharau mtu. Hakuna kitu kibaya kama alkibr, kuwa na kibri. Na kuna watu waenda kwenye hiyo Lailatul Qadri waitayo wao. Henda huko ule amekuja takawali alikwambia. Yaani pale pale sisi tudhaniana mabaya na sisi nasi uharibiwa. Ya hiki. Kule kwenye maulidi waambia wale wamekwenda watu wa maulidi wapenda wali. Hawa watu wa tahajjud nao. Yaani kila kitu mpaka kula, kila kitu mpaka kula. Bila kula tumekuwa hatwendi. Yaani mmeulizwa swala mimi kipindi changu cha usiku, yani wale mashehe wanaotangaza tahajjud msikitini lazima wawapikie chakula. Yaani sisi tumekupa nafasi ya kuja kuabudu, kisha tukupe na kula, kisha kitini wao tuje tuwalishe sasa. Mumezidi. Lakini Mungu awajaze khairi pia waliotupangia. Lakini tusituhumiane mabaya. Wewe umekuja msikitini, dhania mwenzako, mashallah. Mashallah, angalia himma, angalia barobaro yule ameata usingizi. Angalia, tufanye matezo wewe, wali ono. Joho ametuwekea wali, tufanyaje? Yani wewe kukudhania watu mabaya tu, mtu hakuna alokuja ila kwa ajili ya wali. Haifai. Wajua suu dhann yakataza mazuri mingi kuingia kwenye moyo wako. Ni kufuli ya kukataza. Hakuteremki mazuri kwenye moyo wenye dhana mbaya. Moyo wenye dhana ndio Mwenyezi Mungu akasema ijtanibu kathiran minadh-dhanni, kwa sababu inna baadhi tu ya dhana ni ithma, aje dhana yote. Kwa hiyo tusidhaniane. Jingine, usijaribu. Usende wata na mimi nikajaribu asa mara hii na mimi nipate. Go with full confidence. Mungu hatokutoa kama ataka kukupa, hatokuwafikia utoke, na Mungu hataki kukupa. Bora wewe uwe na mtahara. Lakini wata na mimi nikajaribu, wewe tuende tu na wewe bwana, uchache ukikosa yote ngao utapata wali. Mimi sikosi. Wewe jifikirie katika walopata Lailatul Qadri, wewe ndo the best one. Na wewe ataka uwe na itikadi kwamba insha Allah mimi nitaipata na watu watapata kupitia mimi. Lakini itikadi hiyo kuwa nayo ukiwa nyumbani, ukiwa pale mahala sema insha Allah mimi nipewe kwa baraka za hawa. Sijui umenifahamu hapa? Yaani kule nyumbani uwe na hafiz. Hafiz sijui mnahitaji kitu cha kukupa support, kitu cha kukufanya msukumo wa kuwa hata mimi nende, inshallah Mungu atawapa watu Lailatul Qadri kwa kupitia mimi. Lakini ukiingia msikitini ukiangalia Yesu, leo mimi nitapata Lailatul Qadri kwa kupitia hizi nyuso. Yaani wamuona kila mmoja ni bora kukushinda wewe. Tumefahamu hapo? Haya. Sasa hii Lailatul Qadri hizi nazo tusumbua. Sawa hapo? Basi ndio mtengeze. Taweza mimi sina mato ya hoko. Hii Lailatul Qadri tuitafute kwenye kitu gani? Imekata? Nipe mimi. Ungestopisha basi kule. Mimi nataka stopisha kule.
Ewe nenda kastopishe kule, wewe umeniketi hapa. Suala ni hili. Hii Lailatul Qadri haswa tutaka tuitafute wapi? Misikitini, kwenye miswahafu, kwenye mambo gani haswa Lailatul Qadri ndo haraka kuipata? Kama kweli wataka haraka kuipata, itafute Lailatul Qadri kwenye hizi nitakazokuambia mimi. Sijasema misikitini haipo, sijasema kwenye mswahafu haipo, lakini wataka njia short cut, njia fupi, silatur rahim, unga kizazi chako haraka sana, haraka kuipata Lailatul Qadri. Kila ule uliokuwa umemkata muunge, kila ule uliokuwa umemtupa mshike, kila uliokuwa umemwata mwambate, kila ule uliokuwa umemkimbia mkurubie, kila uliokuwa umuangalie muangalie. Familia itafute katika familia yako. Birrul walidaini, watende zema wazee wako wawili. Alokuwa hai hakikisha. Sisi usiwe kwa ma wewe uko radhi na mimi. Wewe utajua kama mzazi wako uko radhi na wewe ule muamala. Je, mzazi wako akitamani kitu hukwambia wewe au humwambia ndugu yako? Yaani ogopa ikiwa mzazi wako hakuagizii wewe kitu. Na mshukuru Mwenyezi Mungu. Mshukuru Mwenyezi Mungu. Mungu akikujalia mzazi kila akitamani kitu. Hussein, uko wapi mwanangu? Ndo. Wewe mama saa zote ni mimi. Shukuru. Wallahi kuna watu lalamika. Hii salala mimi nitamani kupumzika. Mama haoni mtu ila mimi. Hussein mwanangu uko wapi? Huyu mama. Uko free ama kidogo na kazi baadaye nikupigie. Hakuna ninalo. Wewe angalia Mungu amekwambia, yaani uko zaidi ya Mungu. Nijibuni. Uko zaidi ya Mungu. Lakini Mungu amekwambia ukiwa wewe wazungumza na mimi. Maana kuzungumza na mimi yani wafanya nini? Waswali. Wewe wazungumza na nani? Na mimi. Na mamako huku wapiga simu aiona hii simu jina limeandikwa nani? Mama. Simu aiona hii yaita au umeweka ummi, ukasema hiyo nani ananipigia? Mama. Kata swala, pokea simu. Na hiyo umeitoa wapi hiyo kwenye simu? Mungu, Mtume ametuambia mtu akiwa yuwaswali swala ya sunna na mamake amemuita, kwani simu mamako akupigia manake nini? Mama akikupigia simu manake nini? Atakutukana, atakuita, atakupa ujumbe. Ni kama yuko hapo, msikilize mama. It's very, Mungu akwambia kata mawasiliano na mimi. Mwanzo sikiliza, weka mawasiliano na nani? Madamu ile swala ni ya sunna. Swala ya kata. Wewe kama simu iona tena mama upiga akipiga wamtumia I call you back. Ha! We kisha taka Lailatul Qadr wewe. Wewe taka Lailatul Qadr kwa hali hiyo? Wazazi. Wazazi jamanini, wazazi tuwatende zema waliokuwa hai. Hakikisha, jiulize kwa nini mamako akitaka jambo amtume ndugu yako asikutume wewe, hasa ikiwa saa ingine yaweza kuwa kwa sababu pengine yeye financial uko vizuri kushinda hapo, hatuna budi. Lakini pengine wewe financial ni vizuri kushinda yeye, lakini waagizi wa ule wa duni, kwa sababu yule hali mpaka ajue mamake amekula. Ma, kuna samaki wataka? Ma, kuna nyama ya kondoo wataka? Ma, kuna nyama ya mbuzi wataka? Ma, wewe kiukweli, ma ukipika nini? Ukipika nyama mbuzi naambia na mimi nataka. Wewe kinyume. Wewe badala kusema mamako ataka, wewe kutaka wewe tu kwa mamako. He? Angalia Sayyidina Ali sura alivyotuambia jambo hili, na hili watu wengi twalikosea. Sayyidina Ali asema man ahzana walidayhi faqad aqahuma. Kuna watu hawana salamu wala habari kuwapa wazazi wao ila mbaya. Ma, mume wangu nasikia anaoa. Mume wangu leo siku ya tatu hajanitumia message. Yaani yeye zile maelezo mabaya mabaya ndo, lakini siku mume wake akimnunulia skirimu hamwambii ma leo ninaletewa skirimu, ma leo. Ah! Sasa jamanini, mzazi, hakuna mzazi utakao kumpigia simu ukamwambia ma Jana sikulala kwa nini? Hebu nisikizeni nzuri hapa. Yaani wewe jana hukulala kwa nini? Kichwa au nini? Au nini? Au chochote. Yule mama atasikia vizuri? Sayyidina Ali asema ukimhuzunisha mamako umemkosea. Usimpe habari mama za mbaya mbaya. Jaribu wewe, vipi? Nimesikia habari kama husikii vizuri. Nilikuwa sisikii vizuri lakini niko sawa. Mbona sauti? Niko usingizini. Kusudi usimtie nini? Dhiki. Akhi, hakuna anayeumia kama mzazi. Hakuna anayekosa raha kama mzazi. Hakuna anayesikia dhiki kama mzazi. Usimtie dhiki mzazi wako. Raf'i almadhalim, ondosha dhulma. Kiwa una dhulma yoyote umemdhulumu, itafute Lailatul Qadri katika kurudisha dhulma za watu. Umemdhulumu yoyote, umemdhulumu mtu yoyote, utakaa msikitini mpaka useme basi. Ikiwa una dhulma ya mtu, kazi ya bure. Raddi alhuquqi, umetukua haki ya mtu, una mirathi umeikalia wewe, una deni ya mtu hutaki kumregeshea na uwezo nao, una sijui nini, una haki za watu rudisha. Una mtu ulimtukana umemvundia heshima, nenda kamwambie bwana, mimi nilikosea, mimi nilikuvundia heshima na kuomba msamaha. Raddi alhuquq. Usiporudisha, Mtume asema la taudanna alhuquqa ila ahliha yawma alqiyama, mutaregesha siku ya Kiyama. Regesha sasa ndugu yangu. Angalia pale kwenye nyuma tulizungumza, hakuna maiti, hakuna maiti afao, yani hakuna mtu anayekufa akawa uko kwenye raha kama yule anayekufa. Wajua ukifa automatical waoneshwa ule wakosea na walio kukosea automatical. Ukionyesha wale uliowakosea kuomba msamaha wajuta na huna tena ndia, no way. Wewe watamani mwanangu enda kazungumze naye, mwanangu amwambia nisamehe. Sheikh amenena msikitini lakini hajatamka ule ulomuudhi kwamba mimi nimefanya nini, nimemsamehe. Na huku waona wale walokukosea wewe, sema Mungu ajalie wasiniombe msamaha, Mungu ajalie wasitoe sadaka. Wajua kuna uwezo waweza kumtolea sadaka, kutoa sadaka kwa ajili ya ule uliomkosea, Mungu amridhishe siku ya Kiyama. Sasa usema Mungu ajalie asitie tanabuhi, Mungu ajalie asitie akilini, Mungu asirudishe ile dhulma, ile ardhi alotokuwa, Mungu ajalie azidi kuendelea kufanya nini? Kuishi, kwa sababu we ishi kwenye ardhi yangu, kila ukiswali swala zako zaja kwa nani? Kwangu mimi. Rudisha haki. Tafriji alkurub. Hii ndo muhimu sana. Angalia mwenye dhiki muondolee. Jaribu tafuta nani mwenye dhiki, nani mwenye uzito. Mwenye uzito sio uzito wa Idi. Watoto hawajapata nguo. Jamani, ni watoto kutopata nguo si uzito no. Watoto hawajapata chakula. Watoto hawajapata chakula. Ono ndo uzito. Lakini nguo, mimi sijapata nguo zaidi, sivae. Hatukwambiwa kuvaa Idi ni lazima, ni uzuri. Hata umeona wewe tumewekewa siku ya Idi watu hutoa zaka za nini? Zaka za nini? Kama ilikuwa nguo muhimu tungeambiwa zaka za fitri watu watoe nini? Masuruale. Si ndio? Umesikia wewe kuna mwanachuoni mmoja hunena zaka za fitri hufaa kumpa mtu suruale, shuga, sijui kanzu, kwa sababu kuvaa si muhimu siku ya Idi, lakini tumeambiwa aghunuhum anil mas'ala. Hebu wafanyeni siku ile na wao wasiombeombe watu, kila mmoja awe na nini? Na kula. Na kula. Hakuna kitu muhimu kama kumsaidia mtu kula. Sheikh Abdul Qadir Jailani alikisema, luqmatun, tonge moja, fi batnin jai'in, katika tumbo la mtu aliyokuwa na njaa, khairun, ni bora, min tashyidi alfi jami'in, kuliko kujenga misikiti alfu ya Ijumaa Ijumaa. Akhi, watu yao hufanya mambo kutaka tu sijui, hatudhaniani mabaya, lakini kuna mambo muhimu. Kuna mambo muhimu.
Kuna mambo tunataka tuwape priority. Kumtibu mgonjwa ni muhimu kuliko kwa kufanya jambo jingine, mengine haya mingi yafanyika nao. Sije tukasema tukaambia sisi upinga. Hatupingi, lakini tunataka tuangalie ulawiyat, first priority. Kuna mashindano, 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 mashindano ya Mungu ayabariki, lakini kuna mambo ni muhimu kushinda hayo mashindano, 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 mashindano. Ya akhi, tuangalie natija ya pale baada ya kutoka hapo. Kuna watoto watafukuzwa skuli, kuna sijui watu watatolewa majumbani, kuna sijui nini wagonjwa watatolewa hospitalini. Tuangalieni haswa mambo yakifungamana na uhai wa mwanadamu, hii atakayepewe kipawa mbele. Sasa tafrijul kurub, kuondosha mwenzako dhiki. Angalia katika baadhi ya riwaya imekuja kwamba jabrul khawatir tunjika min su'il makhatir. Unapokuwa mtu amekuja kwako wewe kukulamikia na shida, ukamwambia inshallah usijali, mambo yako tutayangalia. Ile kumwambia tu vile kutomvunja moyo, yani hukuepusha wewe na yale su'il makhatir, zile dangerous accident, zile accident mbaya za kuepuka kwa ajili ya kutomvunja mwenzako moyo. So kwenda huko wewe mlevi wewe wahid, inshallah taangalia mambo yako, mpe tamaa. Mwenyezi Mungu atuambiaje katika Qur'ani, wa amma saila fala tanhar, usiwafukuze. Ila tu na sisi tunasema serikali iangalie mambo ya siku hizi watu wamekuwa utafikiri bita na vijana, watoto wadogo wafundishwa kuomba. Ni makosa kuomba jamani, ni si jambo zuri. Ingawa sisi tuambia waombao wana shida, lakini tusiwafundishe watoto. Na wengine wa watoto huwatukua taka mtu akionekana amepeleka watoto majumbani kwenda kuombaomba washikwe, kwa sababu wawafundisha tabia mbaya, hasa watoto wa kike. Mtoto wa kike hataki afundishwe kuombaomba. Akhi, ulimwengu mbaya uno. Kuna mwingine ataona kumpa siku zingine. He. Akhi, kuna mijagwiji. Tarku dhunubi, itafute Lailatul Qadri katika kuacha dhambi, sio wewe mwanzo ndo kazurure huko huku na huku na huku utemjemejo wenyewe ukarushe roho, kisha naenda msalani kutafuta Lailatul Qadri. Ulisema Lailatul Qadri upatikana namna hiyo wewe? Mwanzo acha dhambi ndio ipate Lailatul Qadri. Musaadatul fuqara, saidia maskini, kuwa ni msaada wa maskini. Hakuna kitu akipendacho Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kama kuona wewe wanufaisha waja wake. Ahabbu nnasi, sikiza hadithi, ahabbu nnasi ila Allahi anfa'uhum linnas. Hakusema ni atoa mawaidha, manufaa. Kama mawaidha yanufaisha, wewe ni wapendekeza zaidi kwa Mwenyezi Mungu. Kama ni wanufaisha watu kwa chakula, wewe ndio pendekeza. Kila ukiwa short and clear, mimi nikupe kwa ufupi. Man kana inda nasi anfa fa huwa inda Allahi arfa. Yule atakayekuwa kwa watu ana manufaa zaidi ndio ana daraja zaidi kwa Mungu. Daraja yako kwa Mungu ni kadri ya manufaa yako kwa waja wa Mungu. Sasa kuna na watu wengine kinyume, hawajui kunufaisha. Kwa hiyo Mungu ameumba kuna hayawani kina kuku, kazi yake ni kutupa sisi mayai na nyama, si ndio? Kuna na kinanga kitumbo sasa. Hawajui kutoa ila ni sumu na ushingo. Na binadamu wako namna hiyo. Hakuna kiumbe Mungu amekiumba katika hayawani ila kuna kiumbe amekiumba katika binadamu. Sema tofauti, hayawani wako mukhtalifan alwanuhu. Binadamu sote tuko kwa shikli moja, lakini tabia iliyokuwa kwenye viumbe hawa kina nyati, kina nani, kina nani, na ndio tabia iliyo. Kuna binadamu simba wao hawaishi ila kwa kuua watu kabisa. Na kuna watu miskini Mungu amewajalia wao kama Wafalestina, kina swara ataka kuwainda enda kuwainda, lakini iko siku maana waona wale nyati wakikuamulia baba utamsikitikia ule simba, hata kama ukinena siku zote simba huonea mno nyati, lakini siku akimwamulia na kuwa kuna na ukuta karibu, mama yangu, mama yangu, mama yangu, hiyo ndo pati tamu, ndio hiyo pati itakayokuja siku moja.
Unaona leo Palestina, wallahi iko siku wale Waisraeli watakuwa wataomba over na dakika bado ndio hata kipindi cha kwanza hakijesha. He, watajua sasa. Waambie na wale nchi ambao kwamba walikuwa sasa, lakini haya mambo ya kisiasa kesho wale na wale utaona wameunga. Mimi nakwambia wallahi sina shaka hata kidogo, kuna siku Myahudi atalia. Itafika. Vipi mimi na wewe tutakuwa na imani ya kisawasawa? Vipi na wewe hatutakuwa wanafiki? Vipi na wewe mimi na wewe tutashikana tuwe kimoja? Vipi na wewe tutaweza kusameheana kwa haya madogo? Tuangalie la msingi. Msingi wewe una la ilaha illallah na mimi na la ilaha illallah, yabaki yao tumwatie Mungu. Hii la ilaha illallah ndio itupeleke mbele. Lakini wewe hutaki kunikubali mimi, hatutaweza kuendelesha. Ng'ombe shika sukani huku, shika sukani, ng'ombe awe kona huku, awe kona kutangusha chombo. Mimi ndo twende tuangalie barabara hii ni itafute Lailatul Qadri, nusratu dhuafa. Na hii ni kitu hatuna sisi. Wajua huyu anyanyaswa, wajua huyu adhulumiwa, wajua huyu apokonywa, wewe nyama kimya. Juzi nimeona klipu moja imenifurahisha, shekhe mmoja akizungumza, kuna mabarobaro wao wana hamasa taka kwenda Palestina. Anena ketini mtu atakwenda Palestina kufanya nini? Wewe mwandani wako umekunywa simu pale, uangalia do do jamaa wa mbwakura. Wewe si umtetee huyu, atakwenda kumtetea loko Palestina? Watu pigwa roba hapa hapa makwetu mitaani. Nusratu dhaafa, kuwanusuru wale wanyonge, kuwadhuufisha wale mabopari, kuna umuhimu. Ndugu yangu, hata nikwambie kitu kimoja, watu wengi hawajui. Angalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani, aya nyingi ameelezea ala Firauna kuliko Firauni mwenyewe. Wajua kwa nini? Ala Firauni ni wafuasi, si Firauni. Mungu atuambia wewe ukisimama na kiongozi jabari, kiongozi bopari, kiongozi hatari, ujue na wewe pia umo kwenye chama. Adkhilu ala firauna ashaddal adhab. Kwa nini? Na wale kipo instruction tu ndio. Kwa nini na nyinyi mko kufuata? Usikuwe na mbaya, usimsapoti muovu, kuna mesimo, si mimi, si wewe. Si wewe ndio uliambiwa piga rungu, tia rungu, na wewe ukatia rungu tu, chapa wao. Na wewe chapa, utakwenda, utaingia motoni, hakuna budi. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenye hadithi alinena, sinfani lam ara mithlahuma fi nar, kuna watu wawili katika Waislamu siyawaona mfano wao motoni. Akaelezea wanaume akasema, wanaume lahum siyatun kaadhnibatil baqara, wana mbati, wana vichapo kama mikia ya ng'ombe, hupiga watu. Hii yatubikiana na hawa maskari wanaokuja kwenye maandamano hawa, wakati ya watu mbati, haswa ikiwa maandamano yenyewe hayana maanake. Maandamano mengine nayo yafaa mbati. Kuna watu hawaandamani, hutoka kwa ajili yao kwenda kujepa. Wale wataka wasitiwe mbati, wapigwe rasasi haswa. Yaani wewe utakotoka ukaharibu mali ya mtu, kama ile iliyofanyika Kisumu, ule mtu supermarket yake, chapa angusha kama ng'ombe wanne watano namna hii, kila mmoja atatia akili. Yaani nyinyi maandamano barabarani, madukani yaliyohusuni. Hawa hawataki mbati, taka rasasi haswa kabisa. Iwe ni adabu kwa wengine. Tokeni kwa heshima, elezeni lile mulitakalo. Twawaambia watu msiwapige, lakini nyinyi mtoke mvunde mali ya watu, kwa sababu haifai, ni haramu kuvunda mali ya watu. Na mtu katika kutetea haki yako wafaa kutumia njia yoyote. Sasa wewe utatoka watu wameingia kwenye supermarket useme tokeni, kama una cha moto toa, pa pa pa, watatu wengine watakula, lakini useme jamani nitokeni, hakuna atakaye kutoka. Watu wamepata opportunity ya kunyakua. Kuna mijitu mihatari. Sasa ukiangusha kama nduma nane namna hii, wengine lazima wale kona. Mwangushe mtu na friji lake, hapo ndo mtu atatia akili. Akhi, sasa Mtume swalla sallam asema kuna watu watakuwa wakiichapia watu tu, jeuri tu. Watu wameandamana, maandamano ya amani, maandamano ya utulivu, maandamano hayana fujo. Wao waje tu, hatutaki ya maandamano, tia mboko, haitakiwi.
Hai, hamutaki ya maandamano kabla hayaandamana jamani, sisi hatutaki. Kwa sababu gani? Hatutaki tu. Na nyinyi msiwe na lazima na sisi tutataka tu. Tutaharibiana jamanini. Ni hayo, kisha kutaumizwa watu bure. Sasa Mtume alisema wale wenye kuchapachapa watu bila sababu, hao ni watu wa motoni 100%. Wa pili akasema ni wanawake, hatuko katika masala ya wao. Kadhalika adaul amana, una amana umepewa, usiende ukatafuta Lailatul Qadr na wewe una amana ya mtu. Mwanzo mregeshe mwenyewe, ukwambia bwana, amana yangu bwana, atakuletea amana yangu bwana, atakuletea. Ati wewe atakuletea wewe, kisha enda kwenye Lailatul Qadr. Ehe, regesha amana ya watu, regesha amana ya watu na ndio upewe na wewe amana ya Lailatul Qadr. Ehe, tibul kalami, hela na kuwa na maneno mazuri. Wewe utoka wenda kwenye Lailatul Qadr na utasikia vijana utoka ndo kuswali tahajjud maneno machafu kuliko mwenda kutafuta Lailatul Qadr, mwenda kutafuta nini? Mwenda kutafuta pilau. Tibul kalami, kuwa na maneno mazuri. Lailatul Qadr utafuta kwenye maneno mazuri. Mtu akikupigia simu, sema nini wewe? Taka nini pumbavu? La haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia al-kalimatu tayyiba sadaqa. Tayyiba, basi kalima tayyiba, neno zuri tu. Ya mwisho husnul akhlaq. Hii ndio imefunga. Hebu kuwa na tabia nzuri, jibadilishe tabia zako. Badilika tabia zako upate Lailatul Qadri. Wewe siku zote watu kutaya wewe, kila mmoja hukucha wewe. Yaani kuna watu hujisifu kusema mniona mimi, familia yote inaniheshimu mimi. He. Afadhali ukisema ya kuheshimu. Wajua kuheshimiwa sio kuogopewa. Kuna tofauti baina ya kuheshimiwa na kufanya nini? Kuheshimiwa ni kwamba watu wakikuona wewe hawazungumzi maneno mabaya, wakikuona wewe hawakoseani heshima. Yaani wakikuona wewe huwa na heshima wale watu, ni alama wewe uheshimiwa. Kuogopewa, watu wakikuona wewe hata kuzungumza hawazungumzi, hata kuinua mato hawainui. Utaona watu wanakaa hivi tu, jamanini, hamjambo? Hatujambo. Salama salama, wazima wazima. Wewe ufai wewe. Mtu hata kuja, vipi bro, mama salama, mzima, una neno, kabla siku nyingi, mpaka mtu ushangaa. Au sahlul manal, huyu ni mtu laini kuzungumza naye, hana ugu, hakuna aogopaye kuzungumza naye, hakuna aogopaye kufanya dhihaka naye, hakuna aogopaye kumuuliza jambo wala kumweleza jambo. Lakini kuna watu utakuwa kila watu wote pale nyumbani umwambie, yani mwambie wewe, kila mmoja, kuna nini jamanini, mbona naona kwambia hivi yani mwambie wewe ule, wajua ukwambia hivi, mwambie wewe. Yani wataka tu kukwambia Idi tunataka utuletee nyama ya kuku, lakini watu wote waogopa. Haitakiwi akhi. Wewe binadamu gani wewe namna hiyo? Takiwa mtu tu akuje, bro, mara hii bwana tafadhali, najua ni Idi ya mfungo tatu, lakini tumetamani mara hii tupige pilau ya nini? Ya mbuzi. He. Au watoto, ba, mara hii bwana tupige tutinde mbuzi, tunataka tule pilau ya mbuzi, lakini watoto wote, hey, watoto mnataka nini? Ah, chochote baba. Si maana chochote baba, huogopa sikwambie. Ukiona mtoto wewe ukimwambia kwamba ah, baba upendacho wewe, kwamba hata tukitaka tutakacho sisi. Ndio Sayyidina Umar akasema almu'minu mu'min yaakulu bishahwati ahlihi, hula kile wanaotamani watu wa nyumbani. Yani menyu wanaoweka ni watu wa wapi? Nyumbani. Jiangalie wewe nyumbani kwako, menyu unawatoa au watolewa? Walmunafiqu yaakulu ahlahu bishahwati, mnafiki menyu mpaka atoe yeye. Milioni.